Vipi? Vipi tena Katunzi? Mbona unakuja unakimbia? Kuna nini huko? Kuna kitu gani kinachoendelea huko? Sasa mbona unakimbia?
Mke wangu, kuna jambo linanitatiza mke wangu. Tafadhali nataka uniweke wazi. Hivi huyu mtoto niliyomkuta humo ndani ni mtoto wetu mke wangu? Au labda kuna mpangaji humu ndani umempangisha eti? Ndo atakuwa ni mtoto wake eh? Sitaki kusikia kuwa yule ni mtoto wetu mke wangu. Hivi mtoto gani ameshaanza kukaa wakati ana kama wiki tu mke wangu? Ni mtoto gani huyu? Sitaki kuamini kama ni mtoto wangu. Kusema kweli mimi huyu sio mwanangu. Mke wangu, mimi siwezi kuwa na mtoto kama huyu. Mtoto mdogo kiasi hicho anazungumza maneno kama haya. Tena kibaya zaidi, anazungumza kama mtu mzima. Anajua kila kitu, ana detail zote za kuanzia mimi, wewe na watu wengine kwa ujumla. Sasa huyu ni mtoto au mtu mzima? Tafadhali mke wangu, naomba uniweke wazi. Huyu mtoto ni wa nani? Maana mimi sina uhakika kama naweza nikawa na mtoto kama huyu. Naomba uniambie mke wangu tafadhali, mbona upo kimya? Huyu ni mtoto wa nani eh?
Kwani kuna kitu gani kinachoendelea Katunzi? Mbona sikuelewi? Umeona vitu gani vya ajabu? Katunzi. Mimi mbona hata sikuelewi? Sio ulikuwa ukisema una hamu muone mtoto wetu?
Mke wangu, ina maana ulikuwa unajua kila kitu kinachoendelea humu ndani eh? Eti mke wangu, mbona hukuniambia mapema? Au ndo maana ulikuwa unasema nipasua kichwa eti? Ila mi sidhani kama ni mtoto wetu. Naomba uniweke wazi, niambie ukweli basi mke wangu, yule mtoto itakuwa sio mtoto wetu eti? Niambie basi mke wangu.
Basi Katunzi. Kusema ukweli, mi mwenyewe nashangaa sana. Yaani mi mwenyewe hata nilivyokuona nimefurahi ili tuweze kusaidiana kumlea huyu mtoto. Yaani kwa kweli hata sielewi kabisa. Sielewi kabisa Katunzi. Mimi nakuomba basi tukae. Naomba tukae, nitakueleza kila kitu. Nitakuambia A to Z. Usiwe na wasiwasi mume wangu. Lakini nakuomba basi usiwe na wasiwasi Katunzi. Usifikirie kitu chochote kile kibaya. Usitufanyie hivyo tafadhali. Naomba ukae tafadhali tuweze kuzungumza kwa kina.
Kwa hiyo mke wangu, unataka kuniambia kuwa yule mtoto ni wetu au mimi nakusikia vibaya? Hivi kwa akili zako mtoto huyo unamwona ni mtoto wa kawaida kweli? Kwa taarifa yako nikwambie tu, mimi siwezi kuwa na mtoto kama yule, mtoto wa maajabu. Yule mtoto ana mauzauza. Yaani kusema ukweli, naomba uniambie tu mwenye hiyo mimba ni mwenye aliyekupa ujauzito ukamzaa huyo mtoto ni nani? Lakini kama ni mimi sidhani kabisa, na usinihusishe kabisa. Mimi siwezi nikawa na mtoto wa maajabu kiasi hichi. Imagine, yani mtoto nimekuja tu leo, hatujawahi kuonana sehemu yoyote, ananifahamu hadi jina, anafahamu matukio yote yaliyotokea. Hivi huyu ni mtoto wa kawaida kweli? Mke wangu tafadhali, kwa hili utanisamehe. Hiki ni kiumbe cha ajabu na sio mtoto. Kwa hiyo hapa cha kufanya mke wangu, we fanya juu chini, utafute umrudishe ulikomtoa huyo mtoto. Huyu si mtoto wa kawaida, huyu ni jini mke wangu, huyu ni jini, kiumbe cha ajabu hiki. Haiwezekani mtoto mdogo anajua mambo mengi kiasi hiki.
Katunzi, una maana gani kuongea hivyo? Unamaanisha nini? Mi lazima nikuambie tu. Kusema ukweli, mi mwenyewe nashangaa sana. Yaani mi mwenyewe nilikuwa njia panda. Hata mimi niliona tu ni mtoto. Yule mtoto sio wa kawaida. Wewe ndio umekuja na jibu sahihi. Yule mtoto ni jini. Katunzi, Kwanza kabisa, naomba utambue hili. Nakupenda sana kipenzi changu. Kwa kuwa umekuja, naomba usinikimbie tafadhali kama ulivyomkimbia yule mtoto kule. Najua tu kule umetoka nduki. Naomba Katunzi tuyajenge, tuone tunafanyaje huyu mtoto. Tuone tunafanya uamuzi gani huyu mtoto. Maana mimi hata sielewi. Sielewi kabisa kipenzi changu. Mimi nitakusikiliza utakavyosema.
Ah, mke wangu, nimesha kuelewa, lakini tafadhali naomba uniruhusu nikimbie dukani mara moja hapo nikachukue maji ya baridi, sawa? Naomba uniruhusu nifate maji tu alafu narudi. Huyu mtoto yesi anajifanya jini, sasa sisi tutamuonyesha, lakini naomba unipe ruhusa mke wangu, nipe muda kidogo tu nikimbie hapo dukani nikachukue maji ya baridi narudi, ili tujue tunafanyaje mke wangu kipenzi, sawa?
Unamaanisha kweli? Haunikimbii? Usinikimbie kipenzi changu. Mimi nakusikiliza wewe, vyovyote utakavyosema. Nipo tayari kwa lolote, niweze kubaki na wewe. Hakika hata mimi naogopa sana. Usiniache mwenyewe tafadhali.
Mke wangu, mke wangu, naomba usiwe na wasiwasi. Wewe naomba unisubiri hapa, nataka tufanye jambo ili liweze kutatua hili tatizo. Kwa hiyo wewe naomba unisubirie hapa, sawa? Usiwe na wasiwasi, narudi kipenzi.
Mume wangu, mume wangu, usiwe na hofu. Mama amesharudi. Amesharudi, ameenda kuoga. Ondoa hofu kipenzi changu. Naomba tu ukae hapa utulie kwanza. Nitakueleza kila kitu.
Hivi huyu hawezi kusema kweli? Asiniaibishe mimi kwa mwanangu. Sasa namwambiaje? Atamwambia kila kitu na nimemwambia asimwambie chochote. Hivi huyu unajua huyu mimba yake naye nataka kumpeleka vibaya eh? Ee Mungu, nisaidie asije akaropoka huyu. Na hapo Mungu amesaidia sijaenda kuoga, nimeona kwanza nisikilize. Maana haka nako kanajifanyaga eti kanajuaga tu kuongeaga ukweli. Hakajui kupindisha, sijui kakoje. Asije akaniharibia mimi kwa mwanangu nikaaibika bure. Hii, yani hapa sitoki hadi nisikilize mazungumzo yote. Hii hapana kabisa. Asije akaniharibia kwa mwanangu nikaonekana mzee wa ovyo mimi.
Sawa mke wangu, naomba uniambie, mama amekwambia kuwa alikuwa wapi? Eti mke wangu ameelezea sehemu aliyokuwa ameenda mama?
Mume wangu, naomba usiwe na wasiwasi kiasi hicho. Unajua mama amekutana na vitu vya ajabu huku alikokuwa. Ndiyo maana hakuweza kufika kwa wakati.
Amekutana na vitu vya ajabu. Mke wangu, mbona kama unazidi kunitia wasiwasi? Maana moyo wangu ulikuwa umeridhika baada ya kusikia kuwa tayari kashafika, lakini unavyoniambia kuwa akakutana na vitu vya ajabu, ni vitu gani hivyo mke wangu? Naomba uniambie, usinifiche kabisa. Kumbuka yule ni mzazi wangu. Naomba unisimulie kila kitu bila kunificha chochote.
Oh mama yo, nenda kumbuka mimi. Hivi huyo hatasema kweli au nijitokeze tu? Sijui nijitokeze. Sasa hata nikijitokeza naenda kuelezea nini sasa? Mm? Jamani, huyu ni mbona anajifanya kama mpelelezi? Si ungesomeaga tu askari upelelezi tukajua moja. Sasa ambacho hujaelewa nini? Mambo nilikutana na vitu vya ajabu unaanza kupeleleza tu. Jamani, yaani hapa dawa ni kujitokezea tu. Sasa nikijitokeza sijui naenda kuongea nini? E Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba unisaidie maongezi yao yaishie hapo.
Na nyinyi, mbona mnaingia bila hodi? Ha? Ana, umepajuaje hapa kwangu? Nani kakuonyesha hapa? Sinawauliza nyinyi. Mmekuja kufanya nini hapa?
Sitaki maswali ya kijinga, unajua nini kilichonileta hapa? Namhitaji Katunzi aje hapa. Nataka nionane na Katunzi, niitie Katunzi, najua yumo humu ndani. Mwambie Katunzi namuita hapa sasa hivi.